إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. إخواني وأخواتي في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma na si mwingine Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya ma'shara al-ikhwa, wapenzi watukufu wafuatiliaji wa vipindi vyetu hivi, leo tunaanza mada yetu hii. Uwe makini, kama una kalamu, kama una penseli, kama una daftari, basi uandike. Mada yetu tunazungumzia vitimbi vya majini, vitimbi vya mashetani na majini kwa wanadamu. Hii ndio mada ambayo tunatazungumzia kwa dakika chache, basi utakuwa ni mwenye kufaidika nayo kama utakuwa uko pamoja nami. Alhamdulillah, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu hivi, kwamba kuna baadhi ya dhana zimejengwa katika akili za watu, kwamba kuna baadhi ya watu wanasema vipi? Wanasema kwamba shetani ni malaika aliyeasi. Shetani ni malaika aliyeasi, ndio kalaaniwa akageuzwa kuwa shetani. Huu watu wanaamini hivi, waliokuwa katika Waislamu baadhi yao pia wanaamini hivyo, na wasiokuwa katika Uislamu ndio wanaamini hivyo asilimia kubwa. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu hivi pendwa, kwa nini watu wanakuwa na hii dhana? Tutaeleza vizuri. Alafu pia hawa majini ni viumbe gani? Hii pia tutaeleza. Alafu pia hawa majini wanaoana, wanakula, je, wanalala? Na kama wanalala, wanalala wapi? Na kama wanaishi, wanaishi wapi? Na kama wanaoana, utaratibu wao uko vipi? Hili unatakiwa ulifahamu ndugu yangu mtazamaji, kabla hatujakwenda katika vile vitimbi vyao, tukaenda kwenye solution yao, tufanyeje? Naam, ndugu yangu mtazamaji, majini wana koo nyingi sana, takriban imekadiriwa, yani kwa kukadiria, lakini inasemekana ni zaidi ya hapo, wana koo 360 majini hawa. Majini wana majina hawa majini, majina yao mara nyingine wanatumia majina kama wanavyotumia wanadamu. Kuna jini anaitwa Hussein, kuna jini anaitwa Rashidi, kuna jini anaitwa Musa, kuna jini anaitwa Amina, kuna jini anaitwa Mariam, kuna jini anaitwa kadha. Ila wana majina yao yale ya kazi. Ndio utasikia jini anaitwa Rubamba, utasikia jini anaitwa Ummu Subiani, utasikia jini anaitwa Shamharush, unasikia jini anaitwa jini maiti, unasikia jini Ubadul Qubur, unasikia jini anaitwa Cheketu, unasikia namna hivyo, Maimun Tayyar. Haya ni majina kwa kazi maalum, ndio wanapewa haya majina. Mfano ukisikia hiyo Maimun Tayyar, huyu ni jini ndege, ina maana jini huyu kazi yake ni kuwarusha watu. Ukisikia Cheketu, ina maana kazi yake ni uchawi. Tutakuja kueleza huko habari zao hawa majini, lakini leo au kipindi chetu hichi cha sasa hivi tulichokuwa nacho, tutaeleza kwanza kwa nini majini watu wanasema kwamba shetani kwa sababu shetani huyu ni jini, lakini shetani na ushetani wenyewe huu hapa hapa katika ushetani pia si special kwamba kuna kiumbe ameumbwa anaitwa shetani. Hapana, huyu shetani jina lake anaitwa Azazil. Sasa hili jina la ushetani alilipateje? Jina hili laweza likakupata hata wewe mwanadamu, lakini tunataja moja kwa moja kwamba huyu shetani huyu, ukiacha jina lake lile la asili, tunatumia hili la ushetani. Baadhi ya watu wameaminishwa kusema kwamba shetani ni malaika aliyemuasi Mungu, kalaaniwa, ndo kageuka akawa shetani. Na kauli hii watu wengi wanaikubali, aidha waliokuwa Waislamu na hata kama wasiokuwa Waislamu wanaikubali hii kauli. Ndugu yangu mtazamaji, leo ndio unataka uwe ufahamu shetani ni nani, majini ni nani na malaika ni nani.
Tupo hapa katika hichi kipande cha shetani. Je, shetani ni kweli ni kama malaika aliyoasi? Na kwa nini watu wanaamini hivyo? Wameipata wapi? Tuko hapa ndo nataka nikufafanulie. Shetani huyu ni jini, lakini ni jini ambaye alimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ule uchamungu wake mpaka aliwekwa katika jopo la kimalaika, alikawekwa kwenye jopo la malaika shetani huyu. Ina maana shetani asili yake alikuwa ni mchamungu mkubwa sana. Tena uchamungu wake yeye, mimi na wewe tunaweza tusiufikie mpaka tutaondoka hapa duniani. Shetani huyu anaitwa, amepewa lakabu, jina kutokana na kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka akaitwa Aba Sijida, ni baba wa kusujudu. Yasemekana katika ulimwengu huu hakuna sehemu asipoweka bapa lake yeye la kumsujudia Mola wake. Sasa kwa uchamungu wake na utukufu wake na kule kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo shetani huyu akawekwa katika maisha yale ya kimalaika, akaamiliana na malaika. Na ndio hata ile kauli na ile amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ilivyokuja kwa shetani huyu ya kumsujudia Nabii Adam, ina maana yeye na malaika walikuwa pamoja. Sujudu li Adama fasajadu. Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu akawaamrisha malaika, lakini amri haikuja mara mbili. Ndipo watu hapa wanapoamini kwamba huyu shetani huyu ni anatokana na malaika aliyemwasi Allah. Hapa ndipo watu panawapa mkanganyiko. Kauli ilipokuja haikusema kwamba wa idh qala rabbuka wa idh qala rabbuka lil malaikati sujudu li adama fasajadu. Angalia, imekuja lil malaika, haikuja lil malaikati wal jinni, kwamba Mungu hakusema kauli mbili pale, kwamba hakusema Mungu kwamba enyi malaika na ewe jini msujudieni Adam. La, Allah alitumia kauli hii, kauli moja. Alitumia kauli ya malaika tu. Alisema kwamba wa idh qala rabbuka lil malaika. Sasa kauli imetumika ni ya malaika tu, haikuchambua kati ya jini, haikuchambua kati ya shetani, haikuchambua kati ya yani haikuleta tofauti tofauti. Lakini wale watu walikuwa pamoja, wale viumbe walikuwa pamoja. Ndio maana watu wakasema basi kama kauli ilikuwa ni malaika tu, Allah ndiyo aliyoitaja, basi itakuwa hata huyu shetani huyu na yeye alikuwa ni katika malaika, isipokuwa ikamwasi Allah, ndipo alipopata huu ushetani, ndipo alipolaaniwa na kuupata huu ushetani na uibilisi. Hapa ndipo watu panapowachanganya, lakini ilivyo nitakuweka hadhir shahir, utafahamu insha Allahu taala. Shetani huyu, mfano wewe nikwambie una watoto wako kama watoto saba mathalan. Katika watoto saba wale kuna Muhammedi, kuna Juma, kuna Rashidi, kuna Hussein, wana majina tofauti. Lakini wewe wakiwa unataka kwenda kuwaita, umemtuma mtu, utamwambia nenda kawaite akina Shabani. Kwani wale wote watoto wako ni akina Shabani? Kwani wote wale ni akina Muhammad? Kwani wote wale ni akina Juma? Kwa nini utumie kauli hii? Kwa sababu Shaabani na Juma na Muhammad na Rashidi wako pamoja. Tumefahamiana vizuri. Mfano unataka waambie wewe una mifugo yako ya mbuzi na kondoo wako zizini, unamtuma labda mfanyakazi au mtoto wako, unamwambia nenda kawatole mbuzi zizini. Huwezi kwenda kuwatoa mbuzi alafu kondoo ukawaacha, na ni ada kwamba mbuzi na kondoo huwa wanafuatana pamoja kwenda wapi? Kwenda machungani. Au kawatoe mbuzi, nenda kawanyosheleze maji, alafu urudi uje uwafungie. Wewe ukifika kwenye zizi ukachekecha ukasema yule kaniambia mbuzi tu. Kimsemo yuko utakuwa uko sahihi, lakini kiamri pale amekuamrisha kwamba uwachukue wote. Na ndio kauli hii ilipotumika. Lakini achilia mbali hivyo, Baada ya kusujudu malaika wote, fasajadu, wakasujudu, wakamsujudia Nabii Adam ile sijda ya tahiyya. Mwenyezi Mungu bado akamuuliza, wewe lima mana'aka an tasjuda lima an tasjuda, kwa nini maana yako kuto kumsujudia kiumbe ambaye nimemuumba mimi kwa mkono wangu? Majibu ya Ibilisi, kwa sababu Allah waliposujudu maadamu labda alikuwa yeye na udhuru, na Allah alimdhania hivyo hivyo. Huenda sangine huyu niliposema kwamba malaika wa idh qala rabbuka lilmalaika, kwamba enyi malaika msujudieni Nabii Adam, inawezekana yeye jina lake alikutajwa, ndio maana akagoma kusujudu, kwamba na yeye kama angesujudu pasina amri yangu. Allah akamuuliza, kwa nini wewe umekataa kusujudu? Majibu ya Ibilisi huyu shetani ambaye mnamsema kwamba akamwambia Mungu, khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, mimi siwezi kumsujudia huyu kwa sababu umeniumba mimi kwa moto, kwa sababu mimi nitakuwa ni bora. Ibilisi shetani huyu anamjibu Allah, anamwambia ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko huyo ulioniambia nimsujudie. Lakini mwanzo alikuwa si mwenye kulaaniwa, huenda alikuwa na sababu ya msingi, kwa sababu waliotajwa pale ni malaika, yeye hakutajwa. Sasa akaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, huenda kwa sababu nimewataja malaika, yeye sikumtaja, ndio maana amegoma kusujudu. Sasa Allah tena akabidi kwa kuondosha ule utata akamuuliza, kwa nini umekataa kumsujudia huyu? Ndio Ibilisi sasa yeye anajibu, anamwambia Mungu, ana khairum minhu, mimi ni bora kuliko huyu ulioniambia nimsujudie. Kwa sababu gani mimi ni bora? Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, umeniumba mimi kwa moto, alafu huyu umemuumba tu kwa dongo tu, ile umefinyanga finyanga, umemuumba tu kwa dongo. Sasa mimi siwezi kulisujudia dongo, mimi ni bora kuliko yeye. Kinachoonyesha wazi hakulaaniwa kwa sababu ya ule kule alikuwa katika yeye ni malaika, la hasha. Kwa sababu kama ingekuwa ni amri tu ya malaika imetaja afu Allah akaacha na akamlaani, hapa watu mungesema kwamba mungekuwa na dhana ya kusema kwamba huyu ibilisi au huyu shetani kwamba alikuwa ni katika malaika. Lakini baada ya kukataa kumsujudia Nabii Adam, Allah akamgeukia tena ibilisi na kumuuliza kwamba kwa nini umekataa kumsujudia? Ibilisi sasa ndo anajibu kwa kiburi. Kilichomlaani huyu jini ibilisi kwamba yeye amelaaniwa kwa kiburi chake, kwa kujiona yeye ni bora kuliko wengine. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema fala tuzakku anfusakum, msizitukuze nafsi zenu, huwa a'lamu biman ittaqa. Naam, Allah ndo anamjua nani mcha Mungu. Sasa watukufu wa Islam, mada yetu ni vitimbi vya mashetani na majini dhidi ya wanadamu au hapa katika huu ulimwengu. Sasa kutokana na hilo, tulikopo kwanza tunachambua shetani ni nani na kwa nini alilaaniwa na kuitwa shetani, na shetani huyu anatokana na kiumbe gani? Shetani huyu anatokana na jini, na huyu amepata laana, na si aliumbwa malaika baadaye akageuka akawa jini akawa shetani, la hasha. Malaika waliumbwa wao kama wao, na huyu jini wa kishetani ambaye wa kwanza kulaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye alikuwa ameumbwa yeye kama yeye. Hawana unasaba kati ya jini na malaika, kati ya shetani na malaika. Shetani au ibilisi hakuwa malaika, yeye alikuwa ni kiumbe mwingine na malaika ni viumbe wengine. Bali amri Allah ilipokuja ilikuja kwa pamoja, ndipo yeye akakataa, na ndio maana watu wakamnasibisha kuwa yeye ni sawa na malaika, au wengine kumwambia kwamba huyu ni malaika aliye muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sivyo hivyo. Nadhani hapo ndugu yangu mtazamaji utakuwa umenipata vizuri. Mada yetu hii ni tupo sehemu ya kwanza, mada yetu kwamba vitimbi vya mashetani, lakini tuko tunachambua kwanza ni nani huyu shetani. Naam, kutokana na hilo ndugu yangu mtazamaji, usiache kufuatilia vipindi vyetu. Huu ni mwendelezo na hapa ni mwanzo. Vipindi vyetu vinasema vitimbi vya mashetani na Ufidhuli wao kwa wanadamu au na ufidhuli wao hapa duniani. Ni mimi ndugu yako Maalim Shaabani ninayekuletea hivi vipindi. Usiache kufuatilia kipindi kijacho. Huu ni muendelezo mpaka tutakuja kujua ukorofi wao, tutapata solution yao, zisomwe aya gani kuwadhibiti huko mbele tutakuja kueleza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.